Hiki kikalete ukombozi wa kweli, na ukombozi wa sasa si wa kupata uhuru, bali ni ukombozi wa maendeleo ya kweli ya kiuchumi. Hiyo ndiyo iwe focus kwa kila Mwafrika, kwa kila mpenda maendeleo na kwa kila mtu anayoitakia Afrika maendeleo ya kweli. Kwa ndugu zetu wa China, ninyi ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekuandalia maendeleo ya kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekushirikisha katika kuleta mabadiliko ya uchumi wa kweli. China kwa sasa hivi ni nchi iliyoendelea katika duniani. Uchumi wake uko juu. Lakini kwa bahati nzuri, chini ya uongozi wa rais wa China hakutaka kuwa mbinafsi. Ameamua kuwavuta wa Afrika katika maendeleo ya kweli. Tunamshukuru sana. Tunaomba mfikishe shukrani zetu sisi wote wa Afrika kwamba tunaipenda taifa la China. Tunampenda Rais Jinping. Mwelekeo wake ni mzuri na mwelekeo wake unatoa dira ya Afrika katika maendeleo ya kweli. Sifikishe shukrani hizi, na tunazisema kwa dhati, na ninazisema kwa niaba ya wenzangu katika nchi ambazo zinapenda mapinduzi ya kweli katika maendeleo ya kweli na katika umoja wa kweli na ukombozi wa kweli wa bara la Afrika.